Mangu, kumbuka kuwa mkataba wako haujaandika hivyo. Sasa leo wewe unaniambia hivyo. Mama, naomba funguo yangu basi.
Na wewe kumbuka ulivyosaini mkataba, hukusaini kwamba utabadilisha na yake leo mwekundu leo wa njano kesho kutwa kijani. Ulisaini, ulisaini kwamba nataka nikae tu kwenye hiki chumba.
Mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja, mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie.
Umeniona?
Ndio.
Ah! Ah! Yeah. Yeah. Wow. Toto mtamu, toto mtamu. Mambo. Mrembo. Chuchuchu. Jamani una mandingo. Samani dada. Nilikuwa namuuliza mjomba wangu Kampilima. Kampilima kanikimbia, Kampilima simuone. Umemuona hapa Kampilima?
Kwa hiyo, yani kusimamisha kote hapa. Unamtaka Kampilima.
Mjomba, mjomba, mjomba nilikuwa yao yao. Wewe mzuri wewe. Una matashti. Jamani, umesikia? Tunaweza tukaenda ghetto. Ghetto.
Sikia nikwambie. Mimi sio mtu poa poa kwamba tunichukue chukue tu hivi kirahisi rahisi kwamba eti twende kwako. Wewe kama unamtaka weka Mpilima wako, nenda wewe kwa Mpilima wako. Mimi na mambo yangu ya kufanya.
Ngoja. Mjomba wangu Kampilima hayupo, sikanikimbia. Unakula mavitu. Naenda kukuhondomola. Vihondolomolo. Twende basi. Twende bana. Jamani, jamani.
Unachukua kweli?
Nachukua.
Vya kumtoa mafua, kapendeza cheki mtaa mzima kachafua, mjomba mama.
Twende bwana nyumbani. Nyumbani huko. Wewe. Ona mfano.
Isipite sketi mjomba, pesa zote mjomba kaonga.
Hivi unataka kuniambia kwamba hujaona funguo kweli?
Ndio maana yake wewe umeipata. Umeiona?
Kweli funguo hakuna. Huyu hapa atakuwa mama wa nyumba ndio kachukua funguo.
Alafu tena mwambie mwenye nyumba yako, unajua kanitolea maneno machafu. Yaani sijapenda hata kidogo. Kwa sababu mambo ni nyinyi kudaiana kodi na mimi havihusiani hata kidogo. Kwa hiyo sijapenda.
Mama mwenye nyumba kweli ananidai kodi, lakini kwa nini akutukane wewe sasa? Hivi huyu mama mwenye nyumba ananitakia nini jamani? Ah! Sikiliza, hebu ngoja basi nimfuate hapa. Sawa? Hivi lakini mama mwenye nyumba ananitakia nini jamani hivi?
Vya kumtoa mafua, kapendeza cheki mtaa mzima kachafua, mjomba mama.
Kiukweli ankali umenisikitisha sana ankali. Mjomba bana wewe kweli sio mama tena. Wewe ankali umeniambia kabisa tule kijiti hiki. Ona sasa kilivyotokea ankali. Yaani mambo ya ovyo tumefanya. Mimi ya kuvaa hili kweli ankali, mimi ya kuvaa hili ankali. Mimi nimedhalilika ankali. Ah. Kweli mjomba sio
Pumbavu! Pumbavu wewe. Pumbavu sana wewe. Umeniwekea nini kwenye kijiti? Kwenye kijiti umeniwekea kitu gani? Ningekutia mimba. Ningekutia mimba ingeonekana kwamba mjomba amezaa na mjomba wake. Watu wangetuonaje hapa mtaani? Mshenzi wewe. Pumbavu sana wewe. Umeniuzi sana.
Ankali.
Mshenzi.
Ankali, ile pale ilikuwa hivi. Ule pale kaniambia hivi Sadali.
Umeniuzi, naondoka. Ah!
Asa ankali chungwa. Ha? Chungwa ankali.
Mtoto mzuri wewe. Yaani sikujua. Sasa hivi nimekujua vizuri. Unajua sikujua mara kwanza nilivyokuona pale ulinichanganya akili yangu mama. Yaani si mchezo. Japo ile siku nakuja pale kwenye mgahawa ulinipatia adhabu. Lakini kaona kama ni mahaba. Lakini sikujua wewe fanani kabisa na ile kazi unayofanya.
We.
Kabisa, kwa sababu wewe unataka ile ofisi iwe hiyo ya kwako mama. Kwa kweli mimi kaloka nauma. Mtoto mzuri kama wewe huwezi ukahenyeka henyeka kwenye kazi ya watu, kwenye biashara ya watu. Wewe lazima upate ofisi yako. Wewe unasemaje mama?
Ndio hivyo.
We mama, wewe lazima nikufungulie ofisi.
Kweli.
Wewe unakuwa boss, unaajiri watu, unakuwa na mgahawa mkubwa. Mkubwa.
Kikubwa utimiza ahadi tu.
Mama, hadi umepata mama. Habari zote mama nakupatia mama. Kila kitu nitakupatia mama. Wewe unachotaka chochote au unataka nini mama? Sema, unataka nini nikupe?
Karibu.
Asante. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Funguo yangu pale siioni. Na mimi nimefikiria kabisa, najua wewe ndio utakuwa umechukua funguo. Ni kweli umechukua?
Nimechukua.
Basi naomba funguo yangu mama.
Unajizima data kwa ajili ya nini? Funguo mimi nimechukua kwa sababu asubuhi amekuja mwanamke wako pale, anapekua, anapekua. Anapekua nini katika nyumba yangu? Ningemwita mchawi. Nikaamua nichukue funguo yangu nikae nayo. Kwa sababu hatujaidiana hivyo.
Mama, kweli najua unanidai kodi. Na jana tu tumezungumza na tukaelewana. Si jana tu. Sasa leo hiyo nachukua funguo yangu ili iweje sasa?
Huko kuanzia jana mpaka leo bado wiki ile ile au imepungua imezidi?
Sawa imepungua, si siku moja imepungua, bado siku sita sawa. Sasa ndio uchukue funguo yangu pale.
Hela unayo?
Ala mama. Yaani sikujua mimi mjengo wote niliokuwa nao nikose pesa mama. Unanitazama vipi mama?
Kama siku zile tu pale ulikosa hela kulipia supu. Je, utapata hela mia kunifungulia mgahawa?
Siku ile mjomba wangu aliondoka na pochi. Pochi langu nilitoka nalo Mahenge. Kakimbia nalo. Ndio maana nimezalilika pale, lakini baada ya nikamtia makofi. Shen sana yule. Kwa mama unasemaje mama?
Sawa, haina shida.
Sasa mama, unajua hapa macho ya watu hapa mama wakitutazama, macho yote na husda. Wengine macho wakikutazama unapata degedege, tunaweza tukatetemeka hapa mama.
Kweli.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukapumzika kidogo hapa kwangu mama. Na mjengo wangu mimi.
Kweli. Sawa, haina shida.
Mama, umekubali mama?
Bye.
Unifika mpaka umenishtua kiuno.
Nimemwona mwanamke wako yule pale. Na sasa hivi namuona yule pale amekaa.
Sasa kuna ubaya gani?
Nadhani tulishaongea kwamba sitaki nimuone mwanamke wako pale. Sasa anafuata nini? Na wewe kodi hujanilipa.
Sasa mama, wewe unatakaje sasa? Kwa hiyo nikileta mwanamke pale, oh unakuwa na nongwa, si ndio manake? Eh? Mama, mbona unakuwa na masharti magumu kiasi hicho mamangu? Kumbuka kuwa mkataba wako haujaandika hivyo. Sasa leo wewe unaniambia hivyo. Mama, naomba funguo yangu basi.
Na wewe kumbuka ulivyosaini mkataba, hukusaini kwamba utabadilisha wanawake leo mwekundu leo wa njano kesho kutwa wa kijani. Ulisaini kwamba nataka nikae tu kwenye hiki chumba.
Sawa mama, nakuomba. Mimi kodi yako nitakupa. Naomba funguo yangu.
Sasa nielewe vizuri. Namuona yule pale kakaa. Funguo nakupa.
Nakupa masaa haya, yaani mwisho saa 3 pale nisi atoke mndani aondoke.
Kwa hiyo unataka tu mazungumzo tu mimi na yeye.
Mtajua nyinyi wenyewe kuko na lakini saa 3 aondoke.
Sasa basi sawa, naomba funguo yangu. Mama, mbona kuwa hivyo? Unakuwa na mashati hivyo?
Mimi naomba tu ushindwe chumba kile, niingize wapangaji wengine nipate pesa vizuri kuliko kuniwekea uoza. Mwisho saa 3. Saa 1 niko hapa. Naangalia jicho pale.
Ila mama, unachokifanya sio kabisa.
Sasa ungejua bei ya tofali, leo ungeinua mfuko.
Mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja, mjomba, mjomba, mjomba kaja, mjomba amekuja tena, mjomba kaja, ananichanganya ndonga, mjomba kaja. Aye, mjomba na vingi vituko, mjomba wangu ni mie yusho, mjomba kanileta fukuto fukuto,
Ah, mjomba.
apenda vidogodogo vya kumtoa mafua, kapendeza chekiboko, mta mzima kachafua, mjomba mama.